Mshambuliaji nyota wa Tabora United Yacouba Songne huenda akakosa mechi zilizosalia za ligi kuu baada ya kufanyiwa upasuaji wa goti nchini Morocco. Nyota huyo wa zamani wa Young Africans mara ya mwisho kuonekana uwanjani akikipiga ilikuwa ni katika pambano la ligi kuu dhidi ya KMC Novemba 29 mwaka jana kwenye uwanja wa KMC Complex, ambapo walitoka na ushindi wa mabao 2-0 huku akitanguliza kwa bao moja la kipindi cha kwanza. Baada ya hapo alikaa benchi kutokana na tatizo la majeraha, jambo lililomfanya kukosa mechi 8 hadi sasa. Hii sio mara ya kwanza kwake kumaliza msimu akiwa nje, jambo lililowahi kutokea alipokuwa Young Africans baada ya kupata majeraha ya goti na kukosa msimu mzima. Ndani ya mechi 14 alizocheza Yacouba akiwa Tabora, amefunga mabao 4 huku kikosi hicho kikiweka rekodi ya kushika nafasi ya 5 katika msimamo wa ligi kuu na kucheza michezo 21. Iko hivi, baada ya kupata majeraha, Yacouba alirudi jijini Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu yaliyochukua takriban miezi 3. Wakati alishaanza kupona na kuanza mazoezi, kwa bahati mbaya akatonesha tena jeraha la goti na vipimo vikaonyesha ili awe fiti ni vyema akafanyiwa upasuaji wa ligament. Ndipo alipoanza safari ya kwenda Morocco wikendi iliyopita kwa ajili ya matibabu ya upasuaji huo uliofanywa na daktari bingwa wa matatizo hayo. Tabora United imebakiza mechi 9 kumaliza msimu, hivyo huenda Yacouba akamaliza akiwa nje, kwani awali alishakaa miezi 3. Rekodi ya majeraha kumweka nje ilimng'oa Young Africans kutokana na kushindwa kuitumikia, akajiuguza na kisha kusajiliwa katika dirisha dogo na IHF, yaani Singida Black Stars. Misimu miwili iliyopita alikoifungia mabao 3 kabla ya kuondoka kwenda jijini Djibouti na kuifungia mabao 7 zikiwamo hat-trick 2 msimu wa 2023 hadi 2024 ambapo timu hiyo ilibeba ubingwa wa mechi hiyo. Ulikuwa nami Sports Lady Glad John. Hii hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kukaa karibu nasi kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.